Jesus in my heart. Lord, I
Want to be like Jesus in my heart.
Thank you. God bless you. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let me rephrase back message ambayo tulifundishwa siku moja hapa na tukaambiwa we must always be careful to understand why God talked to us. Na tukawa tukijiuliza maswali like, kwa nini tunasomanga Bible? Why we read the Bible? Kwa nini tunafundishwa neno, tunasikiliza? Why do you have Bible? If I may ask you, let me see your Bible. Let me see your Bible. Church, nione Bible yako juu, Bible juu. Hapa ni za kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7. Wengine wote hawana. Hapa 1 2 3. Hapa oh. Kule juu your Bible. Ha? Hapo pale ni moja, mbili. Do you remember last Tuesday message? Last Tuesday message. The moment una realize, please listen. Hakuna haja uende kanisa miaka na miaka na Yesu atakapokuja ubaki. The moment una realize hauna haja na shauku ya kusoma Bible hii, maana yake ni kuna shida na Holy Spirit ndani yako. The moment you can spend masiku, wiki, hata siku moja, a day, one day, 24 hours bila kusoma Bible, it may mean there is a problem ndani yako na Holy Spirit. And most probably Holy Spirit hayuko, is not there. Kama Holy Spirit hayuko, it means wewe si believer, si Mkristo. Because hakuna Ukristo bila Holy Spirit. Hiyo pia inamaanisha the last day Yesu akija, mtu kama ule atakosa njia, because atashuka kuchukua wale anaishi ndani yao kupitia Roho Mtakatifu. I repeat again. The moment utarealize hauna haja, hauna msukumo wa kusoma neno, Unakaa tu na open your Bible, nasoma. You read the morning, the evening. The moment hiyo haja hakuna, it tells you Holy Spirit hayuko. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukatenganisha Holy Spirit na neno. Hiyo ndiyo chakula yake. Ni kama samaki na maji. Ukitoa samaki kwa maji inakufa. So Holy Spirit kama anaishi ndani yetu, characteristic ya kwanza utajua atakusukuma most of the time, read your Bible, read your Bible, read your Bible, because anataka kushiba mtu wa ndani. But the moment hauna haji, hata hauna Bible, na hata kama hauna Bible, una haji ya kutafuta mistari usome. It's dangerous. It's a very dangerous situation to find yourself in, because I can assure you, Holy Spirit is not there. That was last Tuesday message. So how do you survive? Una survive namna gani kama Mkristo bila Bible, bila kusoma neno? How do you survive? Let us talk the truth. How do you survive? Na sisi tunasoma hii ndio tujue leo iko namna gani na kesho itakuwaje. Tunasoma hii ili tuombe. Tunasoma hii ili tukue na ujasiri wa kiroho. How do you survive? Just take some serious moment and ask yourself this serious question. Surely, am I a Christian? Mimi ni Mkristo kweli ama ni kuongea tu kwenda kanisa? Am I really a Christian? Because when Jesus will come the last day, he will come for his own. Si wale tu wanasema I'm a Christian, I go to church. Jesus is Lord. No. Atakujia wale wako na relationship, spiritual relationship na yeye. Mtu anaweza sema yes, najua niko na uhusiano na Mungu. Uhusiano wa kwanza unathibitika katika kusoma neno na unaipractice. Sema uhusiano wa kwanza kwa sauti. Uhusiano wa kwanza unathibitika katika kusoma neno na kupractice. So Yesu atakujia wale wana uhusiano na yeye, wale wanasoma neno na wanaipractice. So wewe utakuwa wapi sasa? Forget about everything. Ask yourself this question. Am I a Christian? And that's why unaona Wakristo wengi tuko na shida sana siku ya leo kutii neno hii vile imesema. Mungu akisema enda A, tunaenda B. Njia ingine ambayo utajua haujajazwa na Roho ama Roho hayuko ndani yako ni wakati utajikuta unang'ang'ana kutii sheria za Mungu. Holy Spirit is not there. At least pale mwanzoni unaweza ng'ang'ana. The moment umeokoka juzi tu unaweza ile struggle kuchange life. Lakini watu kama sisi tuko katika Mungu miaka nenda rudi, na bado wa leo tunang'ang'ana na kusamehe, tunang'ang'ana na kuomba, tunang'ang'ana na kusaidia maskini. The moment una realize una shida ama unang'ang'ana kutii, kutenda vile Mungu amesema, unajua check Holy Spirit ako wapi? Because Holy Spirit amepeanwa kwetu atusaidie, sio tu kusoma neno, ama kutuweka njaa ya neno, lakini atusaidie kutii vile neno inasema. That is why anaitwa nani? Helper. My helper, oh, God, you are my helper, oh God, you are. Maswali hayo mawili yanatutosha tuseme neema na twende nyumbani. It's a serious question. Don't joke. Don't joke. Am I a Christian? Where is the Holy Spirit? Kwa nini sina njaa ya kusoma neno? Kwa nini nang'ang'ana kutii sauti ya Mungu? Kwa nini? Why? The answer to that, check the Holy Spirit. Ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. May God help us today to examine ourselves and reposition ourselves in obedience to God's word. Kujazwa na Roho Mtakatifu si kitu ya kuombewa, ati na kuombea pata Roho Mtakatifu, no. Holy Spirit anaendanga kwa mtu ambaye anamtamani, ana shauku ya kuongozwa, kufundishwa. Mtu anasema nijaze. Holy Spirit anaishi kwa mtu ambaye every moment ana njaa na shauku ya kupendeza Mungu. Amen. So, where are you? Can heaven locate us today? Quickly, let us read from the book of Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, verse 14. What does the Bible say? Yesu alipomaliza kufundisha jinsi wa tunafaa kuomba, Matthew 6 kianzia verse number 5 at one time, anawafundisha jinsi wanaomba. Okay? Msiombe kama Mafarisayo, muombe katika siri, katika mioyo. Okay? Our Father who art in heaven, akawafundisha maombi yale, the Lord's Prayer, ufalme wako ushuke, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama na mbinguni, utusamee makosa yetu. Na Yesu anawaambia mstari ule wa Matthew 6 verse 12, anawaambia ombeni hivi mtasamehewa nyinyi mtakaposamehe. Mark that. Kusamehewa kwetu kunapatikana wakati sisi tunaposamehe. That is God's procedure. God cannot forgive you if you cannot forgive. Tell your neighbor, God cannot forgive you if you cannot forgive. Just think about that. God cannot do it to you if you cannot do it to others. That is the key verse. So Yesu akinena maneno haya akasema, verse 14, for if you forgive men of their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive them their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses or your sin. Now, kuna kitu hapa ambacho nataka tusome pamoja leo. Wakristo wengi wanapuuza, inaitwa kusamehe. Tunarudia tena, kusamehe. Sema kusamehe. Nimekuja kutambua kwamba shida mingi ambazo tuko nazo sisi Wakristo, Church of Christ, matatizo, tunaita Mungu asikii, tunaomba hatupati majibu, tunapanda nyingi, tunavuna kidogo, tunang'ang'ana. Ni kwa sababu sisi wenyewe hatujafanyia watu wengine vile tungependa sisi tufanyiwe. The Bible verse pale chini inasema, do to others what you want them to do to you. Kusamehe. Kusamehe ni nini? Maana Luka 17 verse 1 ukiteremka chini inasema tukiwa dunia hii lazima tutakosewa. Lazima tutakosewa. Na hii ni jambo ambalo kila mmoja wetu anakutana nayo almost kila siku, kama si siku mbili tatu. Unakosewa ama unafanyiwa vile hukutaka. Aidha unatukanwa ama unatendewa kinyume na vile ulikuwa unatarajia. Every one of us lazima anapitia hiyo stage ama hiyo barabara. Unakwaswa. Inaonekana kitu kidogo sana, lakini the moment tunakwaswa, tunapaswa tuachilie ule uchungu, yale tumetendewa, tuachilie ule uchungu, that feeling of the wrong done to us, tuiwachilie. Bwana asifiwe. Na tusiwe na shida na wale ambao wanatumika kutukwasa. Amen. Yesu alisema, sitaomba mtolewe hapa duniani, mtaishi hapa duniani. Okay? Na mkiwa hapa duniani mtakataliwa, mtapigwa, mtanenewa, mtateswa, mtakosewa. Yesu akasema, nimewapatia ukweli ambao mkiupokea ule ukweli utawaweka huru. Na ukweli ni nini? Neno ya Mungu. Tuaseme amen. Can I amen to that? Praise the Lord. Inamaanisha mambo yote yanayofanyika kwetu tunafaa tuyatazame kupitia neno. Unapokosewa unajiuliza, Bible inasema aje? Inasema aje? Inasema achilia hiyo hisia, feeling za kukosewa. Ukimwona ule mtu usiwe na lolote naye, hata kama unaweza kumbuka vile alifanya, lakini usiwe na jambo na yeye kuhusu vile alikufanyia ama vile alisema ama what happened to you. It means una replace ndani yako kile kimefanywa na mwanadamu, unakibadilisha na kile kinafanywa na kitafanywa na Mungu. Bwana asifiwe. Wewe jiulize swali, mbona watu wakifanyiwa mambo na mwanadamu wanayashika kwa nguvu sana mpaka wanalipiza kisasi? Lakini leo hii hata Mungu akikufanyia a miracle, a small miracle, Kama vile amekuamsha kwa kitanda, umeamka kwa kitanda ukajikuta unatembea. It's like kwako si kitu, hata una shughuli na Mungu. Hata utakumbuka kumwambia asante. Lakini leo hii mwanadamu mwenzako akukanyange kidogo, hiyo kitu utaikumbuka forever, January to December. Tusiingie katika shimo ambao watu wa kawaida wanaingia, wanabeba kwa uzito sana yale wanafanyiwa na wenzao, lakini yale yanafanywa na Mungu hayana maana kwao. Sisi tunafaa tuwe watu ambao wana value zaidi kile kinatoka kwa Mungu zaidi ya kile kinatoka kwa mwanadamu. Sema to value, tuzingatie zaidi, hata sikusikii, tuzingatie zaidi kile kinatoka kwa Mungu zaidi ya kile kinatoka kwa watu. Hebu niambie, leo hii Mungu amekuamsha, umepata unatembea, umeambia watu wangapi vile amekufanyia? Amekupatia nguo hiyo umevaa, umeambia wangapi? Okay, ngoja. Jana rafiki yako alikutukana kwa SMS. I'm sure watu wengi sana wanajua hiyo habari. Wazazi walikataa kukupeleka shule. I'm sure umeambia watu wengi sana. Ama mtu aliyekukosea alisema mabaya kinyume. I'm sure watu wengi umewaambia ama wamejua. Lakini yale madogo Mungu anatufanyia, we don't give it concern. But we are so much concerned about what fellow man do to us. That is nature of common man, not Christians. The reason why unaonanga Mkristo wa kweli akitendewa huwa anasamehe. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kwake kile kinafanywa na mwanadamu kwake si kitu. Kama Paulo anasema anahesabu nini? Taka taka. Lakini kile kinatoka kwa Mungu anasema hii ndiyo nguvu yangu. Anakitangaza, anaishi kwa hiyo na anatembea kwa hiyo. Yesu makofi yale mazuri. So hebu jiexamine, wewe uko wapi? Unachukuanga aje ama una balance namna gani yale yanatoka kwa watu na yale yanatoka kwa Mungu? Mtu akikufanyia, how do you react? Na Mungu akikufanyia, how do you react? Mkristo halisi ananga hata shughuli mingi sana na yale mwanadamu atafanya, because man is limited. Mwanadamu anaweza kuongea vibaya, anaweza kukukosea, anaweza kufanya hili na hile, lakini kwa sababu your life does not come from man, your life comes from God, it gives you no concern. Do you know why we ignore? The reason why we ignore that comes from man is because what comes from the earth, the Bible says, is earthly. But what comes from above is above all. The reason why tunasamehe haraka ni kwa sababu kile kinatoka kwa mtu, maandiko nasema ni sawa na kile kinatoka duniani. What comes from the earth is earthly. Ni ya dunia tu, haina uzito wowote. For example, sasa mtu akikwambia we mwaka hii utakufa, ha? Na Mungu anasema utaishi mpaka uone vizazi na vizazi, utafuata sauti ya nani? Utaona mwingine anasema hata lala usiku yote. He, huyu mtu ameniambia nini? Hata nitapeleka kwa chief. Sasa huyu mtu mbona atasumbuka, atasumbuka. Lakini wale wanajua the secret. Our life comes from God, not from what man say. They don't care what people say.
And that's why we forgive easily, because what man do to me, it doesn't matter to me. My life is not shaped by what man say. My life is shaped by what God say. My life is determined by the word that comes from God. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Sasa umejua ni kwa nini huwa tunapuuza maneno ya watu? Hata wakitutukana, wakitulaani, wakitutenga. The reason why we ignore is because we value much what comes from above, not what comes from men. That's why we forgive easily, because we treasure what comes from God the more. Yesu alisema, kama unataka msamaha, samehe kwanza wale wanakukosea. As I'm talking right now, you're listening to this message. Most of us here today tumefungwa katika shida na matatizo. Si shetani, lakini tumefungwa na kutokusamehe wengine, kutokuachilia hiyo record iende. Zingatia vile Yesu alisema. Alisemaje? Alisema ukisamehe wengine, naye Mungu atakufanya nini? Anakusamehe. Do you know what is the meaning of that? What you can only receive from God, what you give to others. Kwa hivyo inamaanisha huyu mtu aliye karibu na wewe amewekwa hapo na Mungu ashape maisha yako, whether ni rafiki ama adui. Come on. Hebu simama. Mbona unasimama pole pole hivyo? Hii ni hapa tuko kwa jeshi. Ni training ground. Tukisema simama unasimama. Hebu tukae chini. Sit down, sit down. Tusimame. Yes, like that. Thank you. Let me tell you something. Maisha ya mtu na destiny yake, ukitaka kujua vizuri, unafaa kusimama tu hivi kidogo, umtazame second kadhaa tu. Nikisimama tu kutazame tu few seconds, I will know you are. Wengine utaona tu, unajua hapo hakuna kitu. Wengine utaona yes, very sharp. Yes. Yes. God hates laziness. Sema hivi, aliye karibu na mimi, mpatie majina. Anaitwa nani? Rafiki na adui. Okay? Sema tena, aliye karibu na mimi, mpatie jina rafiki na wote pamoja wamewekwa hapo na Mungu. Okay? Sema, amewekwa na Mungu ili ashape, aumbe maisha yako. Kuwa careful. Si useme hiyo. Na ni wewe unajiambia, unaongelesha spirit yako. Kuwa careful vile una deal na hao watu wako karibu na wewe. Wangapi? Wa kwanza ni nani? Rafiki. Wa pili, Huwapendi ama unawapenda, wamewekwa hapo na Mungu. And that is the reason why you can never choose your neighbor. You can never. Hata ukichagua marafiki 10 ulete hapa, ukigeuka pande ingine utakuta kuna mtu ambaye hupendi. Na hata utakuta kwa wale umechagua 10 kuna mmoja ambaye ni Judas, ukifikiria ni rafiki lakini umeshachagua. You can never choose your neighbor. It is designed from heaven. Do you know the reason why? So that vile tuna react kwa hawa watu wawili ndio ina determine our future. And that's why sisi Wakristo wale wamekomaa kiroho, they have no business with people they call enemies. That is God's business. Business yetu ni tunawachukua kitu kimoja. Kama kuna wale watavuka mipaka in the wrong way, kwani tuko peke yetu? I'm not alone. If you cross the line, you will know I'm not alone. Okay? I will not talk to you, but I have a father who cares for me. If you cross the line in a negative way, angels will deal with you. Lakini mimi sina haja na wewe, kukimbizana na wewe kwa maneno, kwa nini? That's not my business. My business is, Yesu alisema, wape chakula, wape maji na waombee mema, wachana na wao. These people are blessed there by God. Najaribu kuchagua hata leo. Hata uhame hapa useme naenda kuishi wapi, kule hakuna watu wabaya. The moment unaenda kujenga hapo, after 1, 2, 3 days, kutapitia moja hapo tu, usikia anapiga ile, mpigangaje? Yeah, ile Sasa angalia huyu ametoka wapi, mshamba huyu. Ukifuatilia ukute ni neighbor pale. Sema guys, nilikuwa nimetoroka watu kama hao. You can never choose your neighbors. So the lesson is this. Watendee watu mema, wachana na wao. Wakikukosea, wasamehe. Usiruhusu mtu awe sababu yako ya kutokubarikiwa. Because maandiko inasema unataka baraka? Oh, unataka kuinuliwa? Unataka hii na hii. Yesu anasema aje? Ukifanyia huyo naye Mungu anakufanyia. That means nisipokubariki sitabarikiwa. Na ni Mungu anasema, if you don't forgive, you're not forgiven. Oh, mumechoka. It's okay, you can sit down. Sit down, catch in, catch in. Thank you. Thank you for standing. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakristo wengi tumejifunga mahali pamoja. Unasema, mimi huyo mtu vile alinifanyia, siwezi kusahau, siwezi kumwachilia, siwezi kumsamehe. Basi na mimi nataka ujue hivi, as long as unasema siwezi, ujue vile umemwekea mpaka, kando hii ingine na wewe umewekewa mipaka. Hakulangi kwangu ni sawa, halalangi kwangu ni sawa, na ni ukweli. Lakini acha nikwambie, ukisema huyu siwezi msamehe, huyu siwezi tembea na yeye, huyu siwezi, ujue kile unatamka hivyo, the other side, the back side yako pia kimewekwa hapo, na kimewekwa na Mungu, si shetani. Siwezi bariki yeye, naye mbingu inasemaje? Na wewe hatutakubariki. Siwezi saidia yeye, naye mbingu inasemaje? Na wewe hatutakusaidia. Siwezi muombea, naye mbingu inasemaje? Na wewe hatukuombei. So ni nani anapoteza? Nani anapoteza? It is you. And that is where we are today. Most of us here wanang'ang'ana. Tunaomba, tunakesha, tunafunga, lakini njia ya milango imefungwa. Na si ati imefungwa na shetani, ni sisi wenyewe tumefunga. Wakati tunaposema Huyu mama baba sitaki kumuona na siwezi msamehe na siwezi sahau vile alinifanyia. Let me tell you, huyo mtu ambaye alikufanyia kile alikufanyia, hata labda wengine walisahau, hawana record. Ni wewe tu unabaki na record. In fact, wewe ndio uko kwa prison zaidi kuliko ule mtu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nataka ushike hii point. As long as unasema siwezi msamehe, mbingu nayo inasemaje? Siwezi kusamehe wewe. Very simple. Yesu alisemaje? What does the Bible say? In Matthew 6:14. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive them their trespasses, your Father in heaven will not forgive you. Unajua kusamea mtu ni kumfungua. Kusamea mtu ni kumfungua kutoka kwa moyo, unamfungua. So kama hutamfungua kwa moyo, I assure you, na wewe utaishi kwa kifungo forever. Na ubaya ni wewe umefunga huyo mtu kwa roho kwa sababu ya ubaya alikutendea, umefunga yeye. Lakini sasa uta realize kwa pesa umefungwa, kwa amani umefungwa, yeah? Kwa hapa na pale, baraka hizi, breakthrough hizi reason, kwa sababu na wewe umefunga mtu mahali. Lakini siku utakapomwachilia, useme na kinywa, huyo mtu aliyenikosea nimekuachilia, enda. Na sio kwenda tu, moyo wangu uko safi. Tukikutana nitakusalimia, hata nitakununulia kikombe ya chai, kama nikupe 200 ukunywe chai. Umefungua katika kweli na roho. The moment utasema hivyo na uweke matendo ya kuonyesha hivyo, kona zote ulizozuiwa na wewe unafunguliwa. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Forgive, you will be forgiven. Bless, you will be blessed. Help, you will be helped. Saidia na utasaidiwa. Wewe unataka Mungu akusaidie, akufushe mipaka, njia, akupeleke ng'ambo, kazi mzuri. Nataka usaidiwe. Na Mungu anakufanyia testi mdogo sana tu. Jirani anapitia hapo kwako asubuhi, amejasho, kikombe ya maji, unamwangalia kutoka kichwa mpaka miguu. Nasema, kwani mimi ndiye nilikuwa nakimbiza huyu amesweti hivyo? Hebu pita uende. Abraham alikuwa amekaa chini kwake nyumbani, wageni wakaingia. Imagine wanasema aje? I thank God Mungu alimsaidia. Alikaribisha, welcome, wakule, wanywe. Hakujua amekaribisha Mungu. Wakiondoka walimwambia mwakani Isaka atazaliwa. Be careful. Those people around you. Some are carrying the miracle you've been praying for years and years. Maybe huyo mtu umefungia kwa moyo ndiye chanzo cha kukwama kwako. Because Mungu ako serious Na vile sisi tunafanyia watu wengine, hata kama ni katika siri. Katoto kajirani kanakimbia hapo kwako, kanaanza kucheza na watoto wale wako, unaangalia hivi, mama mzee, unasemaje? Be careful. Wengine wanatumwa na Mungu, especially wakati wako wa kubarikiwa ukifika. When your time to be blessed by God is now. Watu wawili huwa wanatumwa kwa maisha yako. Wa kwanza ni rafiki, wa pili ni nani? Adui. Be careful. That's why unaonanga watu wengine season zao za kuinuliwa na Mungu zikifika, unapata kona zote ni kama sijui wamerushiwa, ni kama nyuki, ni kama mawe zinarushwa. Akipigana na hii, anapigana na hii. Amen. Hujawahi jua kwa nini saa ile umetafuta Mungu sana, saa ile umeomba sana, saa ile umesema nitakaa katika njia za Mungu sana, saa hiyo ndio mambo yanainukanga. Hey, hawa wanataka kutukana wewe, huyu anasema hii, huyu anachukua hii, huyu anakukanyanga. Do you unashikanisha ni nini huwa kinaendelea? Because ndio Mungu akupatie your real blessing. Hao watu wawili lazima waletwe mahali huko, friends and enemies wa kusurround. Sasa shida ni vile utarespond kwa hawa watu ina determine how quickly you receive your next life. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Forgive, you shall be forgiven. Bless, you shall be blessed. Love, you shall be loved. Take care, you will be taken care of, says the Lord. In Jesus' name we pray. Nataka ushike hiyo. Wakati wa kujibiwa kwa maombi yako ukifika, marafiki, maadui hukuja. Kwa nini? Promotion yetu before ijafika, lazima tufanye mtihani. Hata wale watu wako mashule kule college, ikifikia mwisho wa mwaka aende next class, wanafanyanga nini? Ha? Wale watu wanasoma college ama those class, ikifika mwisho wa mwaka aende class ya juu, wanafanyanga nini? Mtihani. Akianguka anaambiwa rudia, akipita anaenda mbele. Hata sisi wa Kristo ndio tuweze kwenda next level, lazima tujaribiwe. And that's why hao watu wanaletangwa kwa maisha yetu. Kwanza wale watu wanatukosea sana, ndio ionekane kama utamsamehe. Ukikataa kumsamehe, in short, unforgiveness means imprisonment. Say after me, unforgiveness means imprisonment. Ama kwa Kiswahili, kutokusamehe umaanisha ni jela. Umefunga huyo mtu jela. But mtoto wa Mungu, acha nikusaidie. Sio mtu umefunga jela, ni wewe umejifunga jela. Because Yesu anasemaje? Luka 17 anasema hao ambao wanakuja kukusamehe, wachana na wao, wameshahukumiwa tayari. Lakini jichunguze wewe mwenyewe, usije ukajiweka jela.
Sasa umejua vile unahitaji kufanya ndio uende next level of your blessing. What do you need to do? To forgive. What do you need to do? What do you need to do? And let me tell you something. Let me tell you something. Yesu mwenyewe alituonyesha mfano pale msalabani. Na sisi kama Wakristo tumeitwa kuiga mfano wa Yesu Kristo. Walimdunga mkuki akiwa kwa msalaba. Walimtemea mate. Walimdhihaki. Hata wengine wanamwambia ulijiita mtoto wa Mungu, si ndio? Basi ruka toka kwa msalaba, jitoe kwa msalaba. Badala ya hayo yote Yesu alisema aje? Wasamee, hawajui wanachokifanya. Because mtu ambaye anakosea mwingine inamaanisha hajui consequence. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anamaanisha. Si kwamba hawakujua kile wanafanya, lakini hawajui consequence ya kukosea mwingine. The consequence of offense is death. Na wangejua ni kifo, hawangemfanya Yesu vile walimfanya. That's why Yesu alisema, please Father forgive them. They don't know the consequence of offense. Na sisi tumeitiwa kusamehe wote wanao tukosea. Uliza rafiki yako, itawezekana? Yeah? Itawezekana? Ama lazima kwa chief ama kwa nyumba kumi? Hizo maofisi unataka kukimbia, kwingine unaenda unaitishwa pesa mingi. Yesu amekuwa ofisi hapa tu. Mwende hapa tu, malizia hapa tu. Simple office. Badala kushinda kwenda kwa chief kwa sababu ya mtungi ya maji. Ofisi ni hii. The best courts. As what is the office? What Jesus did, do the same. Hata judge kwa koti wakihukumu mtu, kuna mahali inafikanga anasema kama vile mwingine alihukumiwa, wanasoma kesi ya mwingine alikuwa kosa kama hii, anasema kwa kesi iliyo wakati fulani mtu alikuwa na kosa kama hii, judge alimhukumu hivi, na mimi leo nakuhukumu vile ule judge alihukumu huyo mtu, unahukumiwa hivyo. Law makes reference in judgment of past judgments. Na sisi kama Wakristo tuna make reference vile Yesu alifanya. Yesu alifanya aje? Katika damu ikimwagika na maji na uchungu mwingi na miiba kwa kichwa, mateso mwanadamu hawezi kuvumilia. Yesu akasema aje? Wasamehe, hawajui wanacho. Simama tuombe. In my heart, Lord, I want to be like Jesus. In my heart. Ambia rafiki yako, wahukumu kama vile Yesu alihukumu. Hata alipoletewa mtu amepatikana kwa kesi, wakamwambia sasa Yesu hukumu, sasa kesi ndiyo hii imefanyika, hukumu.
Yesu aliangalia watu akaona pia wao wamejaa makosa ya kila aina. Walipotoroka akamgeukia ule mwanamke akamwambia aje? Ha? Hata Yesu mwenyewe hakumhukumu, lakini aishi katika njia za haki. Neither will I judge you. Look at that. Daudi anasema aje? Wakati Sauli anainuka anataka kumuua Daudi, Daudi anasema mimi sitakujudge, let God judge between me and you. Lakini sisi tunapasa judgment on our parents, our relatives, our husbands and wives, our business partner. Tuna pass judgment. Tunasahau sisi wenyewe tunangojewa na judgment the last day, judgment. Na hiyo judgment utajajiwa kama vile sisi tulijaji wengine. Nimekuambia katika judgment sheria inafanyanga reference ya kesi zilizopita. Na hiyo hata hao wa dunia hao wako hapa kotini, hiyo kitu walichukua kwa Bible. It is in the Bible. Because maandiko nasema vile ulivyofanyia na wewe ndivyo. It is in the Bible. In judgment, law makes reference of past judgment. As you judge, so shall you be judged. I'm telling you, children of God, ninafungua macho yangu, ninaona watu wanafaa kuwa mbali sana. Watu wanafaa kuwa matajiri wakubwa sana, wahubiri wakubwa sana. Wengine wamenyang'anywa kile Mungu aliwapatia simply because alikataa kabisa kusamehe aliyemkosea, kanyang'anywa. Bible inasemaje? Wewe ambaye una kidogo, hiyo kidogo itafanywaje? Ipatiwe nani? Wale ambao mioyo yao ni huru, akifanyiwa tu yeye anasamehe. Lakini wewe tu umejifungia mahali kidogo tu, even that small one you have shall be taken away. And let me tell you, enda ukae chini umeditate this message. Many Christians today, Wakristo wengi leo wamejifungia maisha yao kabisa. Na si kwamba Mungu hataki kuwabariki, no, lakini kuna vitu zinaitangwa sheria na masharti za Mungu ambazo yeye Mungu mwenyewe haezi vunja. Hata uombe namna gani, God will always make reference to his word, his command. What does the Bible say? Have you done what is written? No matter how you pray, ujikatekate, ufanye nini, ufanye nini. Yeah? Manabii hawa wa uongo waliambiwa na Elijah, iteni Mungu wenu. Wakafanya nini? Wakajikatakata, wakafanya, wakafanya. Kwa sababu kile walikuwa wanafanya kilikuwa nje ya ukweli. Walipata majibu. Lakini mtu aliyesimama na ukweli, hata hakuomba sana, alisimama akasema, leo hii ijulikane wewe ni Mungu. Immediately moto. Ukweli, neno. Simama na ukweli na neno, na mbingu itafunguka. Sometimes mtu ambaye anatembea katika ukweli anaonekananga mjinga, a fool. That's why maandiko nasema we look like fools to them who think are wise. Tunaonekananga wajinga, lakini si ujinga tuko nayo. Najua my life is not my own. I am very careful not to go. Nitembee nipite Mungu. Lazima nikuwe careful nitembee na Mungu step by step. Because saa ingine mwili huu na roho Whatever zitaniambia enda haraka. The question is, naye Mungu ako mbele, nyuma, katikati ama ako wapi? You shall be judged as you judge others. Let me tell you, leo hii ukisamehe, hata utahitaji mtu wa kuombea uponyaji, utapona. Leo hii ukisamehe, hautahitaji mtu wa kuombea baraka, milango itafunguka yenyewe. Say, Lord, give me grace to forgive from my heart. Unajua mtu anaweza kusema nimesamehe, lakini kile kinamata ni na rohoni, hiyo feeling, hiyo feeling. Ukiona huyo mtu feeling ya inakuwaje? The inside feeling. Kama unajua maisha yako haitoki kwa mtu, kwa nini you are so much concerned about mtu rather than God, who can control not only man but the mind of a king and also determine the way of river in the mountains. Hallelujah. Ile mto uliona pale inapitia pale, si mlio mkitembea hii Mombasa Road mnaonanga kuna mito inapita njia. Hiyo mito haipitii pale kwa sababu ati maji iliona hapo kuna njia ipite. No. Kuna mkono ambao ulikuwa unaelekeza maji, pitia hapa, piga kona, pitia chini, panda juu kidogo. Because kuna mahali kwingine utapata mto inakaa kama inapanda, lakini maji bado inaenda tu. Kumaanisha kuna mkono inasukuma ile maji. There is power in the hand of God. Sema tena, oh Lord, give me grace to forgive in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Mtu ambaye si rahisi kusamehe. Get this from me. Get this from me. Mtu ambaye si rahisi kusamehe, your future can never be bright. I can assure you. Because ile maisha unataka inatoka kwa Mungu, na bila msamaha huwezi pata. Because jina ingine ya Mungu ni forgiveness. Sema tena, jina ingine ya Mungu ni nini? That's why sisi tulipokosea kwa shamba ya Edeni, hakuwa na otherwise, alitumana tena tena kwa gharama kubwa kuliko ile gharama alitumia akiumba mwanadamu. Gharama aliyotumia akiendea mwanadamu alipokosea ni kubwa kuliko gharama aliyotumia siku ya kwanza kumuumba mwanadamu. Pale mwanzoni alichukua tu matope, ha? Si ndio? Akafanya mtu akapuliza, haya tembea, akatembea. Lakini mtu alipokosea kumwendea, kuna aliyekufa, damu ilimwagika, dunia yote ikajaa giza, kitetemeko ikatetemeka ulimwengu wote, kuonyesha the magnitude of the price God paid to show forgiveness. Na hakujali, akamtoa mwana wake wa pekee. Bible inasema the only son, akafa msalabani. Kama wewe mtu alikufa ndio uishi, kwa nini usisamee mtu ndio uishi? Listen to me. Ukitoka hapa, kwa sababu hii ni season ya harvest, hii ni season ya kubarikiwa. I'm telling you, utakosewa usiku na mchana. Uamuzi ni wako.
Uamue kusamehe, ubarikiwe, ama kutokusamehe, ujifunge jela. Na usiliange ukisema kwa nini nimekaa mahali pamoja miaka mingi. No, ni wewe uliamua kutokusamehe. When the last time did you talk to your mother? Your father? What is the last time uliongea na watu wa nyumbani kwenu? Hata wengine kuenda nyumbani ni shida. Wewe tuongee kwa simu tu. Unaishi wapi? Ah, wewe usijali, usijali, wewe usijali. Na ni mama yake aliyemzaa. Ule mwalimu alikuchapa shule. Siku hizo kuna wale walikuwa wanachapana, umetoa shati kwa mgongo. Unamkumbuka mpaka leo. Unasema hata kama hayuko watoto wake. Hizo sijui ni vitu gani hizo. Hey. Bless them, bless them, bless them. Kule kazini wakikuwekea fitina, wewe wachana nao. Wacha wakimbie. Kama unatembea na Mungu, watakimbia, watagonga ukuta, watasema uko na Mungu. Ukweli ukishindana na uongo, uongo inaendanga haraka sana, very fast. Uongo inaendanga hivyo. Lakini ukweli haunanga haraka, unaendanga tu pole pole. Ukweli, uongo ashafika pale, anaongea mauongo, anasema maongo, fitina zote, ufutwe kazi, whatever whatever. By the time ukweli anafika kwa ile meza, unasikia tables zimebadilika. Badala ya kufutwa kazi unafanywa general manager. Ule mtu anajua hii ukweli, ana stress na maisha. I know who I am. I know the one I live for. I know where I'm going. When you wrong me, I'll forgive you. Because my life comes from God. What man do to me cannot change me. What can change me is what comes from God. Tuko mbele za Bwana katika presence ya Mungu. Unajua kweli hauwezi kujificha mbele za Bwana. Ulipokosea Mungu anajua. Uliowakosea Mungu anajua. Hujawasamea Mungu anajua. Father, give us grace to obey your word. Sema Bwana Yesu, na wasamea wote walionikosea. Nipe neema ya kuishi katika msamaha kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Amen. Thank you, Lord. Are you free now? Najua uzuri ya kusamehe. Ukisamea unasikianga uko sawa, uko free. I'm free. I feel good now. Hiyo mizigo imeenda. Because the moment unakutana na mtu unasikia mahasira, hiyo ni mizigo umebeba. The moment umeachilia mizigo ile, umesamehe, ukimwona unafurahi, nasikia uko sawa, I'm okay. Okay. Saa hiyo unasikia hivyo, kila baraka inaweza ikakulocate. But wakati ule umebeba, sasa huwezi ongezewa mizigo ingine ya baraka because already unabeba. Now you can be blessed. Receive blessing in the name of Jesus. Receive blessing in the name of Jesus. God bless you and God bless his words. Thank you.